Mjadala wa Jambo Kenya. Mjadala wa Kenya nzima.
Unazungumzia demokrasia ya vyama ama ya Jubilee?
Nazungumzia ya Jubilee kwa sababu Jubilee umeona sasa kumekuwa na matatizo na ndio umefanya uniite hapa.
Yes. Yes, ndio maana nauliza sasa, hii Kieleweke na Tangatanga tunayoona ndio demokrasia?
Yes. Yes. Yeah, it is a democracy somebody to say what he thinks. But wanahitaji kuwa whipped. Hapo ndio failure iko na chama ama na rais ambaye anaongoza chama gani? Chama hiyo. Kieleweke inasema ni rais na deputy wake. Hujasikia mtu anasema ni Uhuru, ni Ruto sio president. Jubilee all the time wanasema wale wako sasa kwa Kieleweke, kwa Tangatanga. Wanasema ni rais na deputy.
Na. Okay.
Hawa wengine wamekuja wanasema rais na deputy hawako pamoja. Who is on right direction?
Unasema kwamba ni watu wa Bahati walikupatia kura na wewe ulienda ukaomba kura.
Yes. Yes.
Rais tulimuona akizungumza akiwa amekasirika, akasema nyinyi, mimi ndio niliwafanya muwe viongozi na ngoja mtaniona.
Yeah. Yes. Yes. That is completely out.
Alisema yeye ndiye amefanya viongozi wengi wakuwe mpate hii power.
Alisema I agree. Nimesema hakusema. Nimesema hakusema, alisema. But I'm putting it to you and to him. That is wrong. Kwa sababu rais alikuja hata Bahati. Hakusema any word chagueni Ngunjiri. No. Hakusema chagueni Ngunjiri. Mimi mwenyewe nilikuwa napigia chama debe. Ni watu ngapi wamechaguliwa akiwa independent?
Vile umesema kwamba mrengo wa Kieleweke mara nyingi wakiwa kwenye mikutano tumeona waheshimiwa wakisema Tangatanga wanakosea rais heshima, ni kama wana endorse more deputy kuliko rais, kwamba waache ati mko kwenye siasa, wacheni rais afanye kazi. Wenzenu wale ambao wako kwenye mrengo wa Kieleweke wanaamini kwamba nyinyi mnadunisha cheo cha rais.
Wacha nikuulize na hii kitu ni kitu wananchi wameuziwa ambaye haiko popote.
Timu Tanga Tanga.
Ni nani ametukana rais? Nimekuuliza hata wewe clip utafuta siku moja uniite uniimbie clip moja. Mtu ambaye yuko kwa Tangatanga ambaye ametukana rais. Hakuna. Hata jina Tangatanga iliwekwa kwa sababu ya wale watu wanafuata procedure. Ile tulisema Uhuru miaka 10, Ruto miaka ngapi? 10.
10.
That's what we said. Na tena kusema ati watu wanafanya siasa wanakosa kufanya kazi. That's a pure lie and it's rubbish according to me.
Mnafanya kazi?
Yes, go in Bahati na ukuje uone Bahati. Si mimi nafanya siasa kweli? Wewe kuja Bahati uone. Na unaona kama ni routine ya deputy president kwenda kwa makanisa. Si amekuwa akienda kwa makanisa hata akiwa university. Si wewe mnajua. He was still a student, alikuwa ni kiongozi wa mambo ya makanisa. So sio kitu ya kujiwekelea. Hawa wamekuja sasa wakieleweke hawa, eh? Wameanza sasa kuingia nini? Wakiwa na purpose. Lakini deputy anafanya hayo kwa sababu iko kwa roho yake. Hii kusema ati tufanye tuache siasa, siasa gani? That is, hiyo ni mambo ya kisiasa ambaye sielewi. Tuache siasa kwanza, ni siasa gani? We are working when we are saying this is what we are doing. Deputy President is going akisema tumekuja kufungua mradi hii na hii ndio manifesto ya nini? Ya Jubilee na tutafanya ABCD. Lakini kuna pahali nakosoa pia makanisa.
Yes.
Makanisa mengine sio yote. Why do you call people na wewe ni mwananchi unajua siasa? Unajua the same pastors, the same wananchi, the same members of the church. They are the same people who vote. And they voted and they said it is so and so will be there. Na wakawamaliza hiyo maneno. Kama sasa kwa kisiasa mnajua mlengo huu ulikuwa uendage kanisa, lakini mlengo huu umekuja ili ukuje utukanane kwa kanisa. Na kanisa ikubali mtu akuje atukanane kwa kanisa na azungumze mambo mabaya kwa kanisa. Na mimi nasema hivi na nimesema mpaka kwa Bahati makanisa zangu. Siku ile wataona nikikosa nidhamu kwa kanisa, wasinikubalie niingie kanisa.